Serikali yawaondolea hofu wafanyabiashara na wawekezaji nchini katika mkutano na serikali pamoja na wafanyabiashara na wawekezaji nchini uliofanyika leo jijini Dar es Salaam.
Mkoa wa Dar es Salaam kwa namna ambavyo wameweza kuitikia kuweza kuja katika mashauriano kati ya serikali pamoja na wao. Lakini kipekee nawashukuru sana uongozi wa mikoa, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile vyama vya kibiashara na chemba, TCCIA, TPSF pamoja na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, lakini na vyama vingine, shirika la Umoja wa Machinga na mengineyo mengi kwa wadau wetu wa mifugo pamoja na kilimo. Lakini zaidi mkutano huu umekuwa manufaa mkubwa. Leo hii tunamaliza mkutano katika mkoa wa 7. Bado tunayo safari ndefu kumaliza nchi nzima ndani ya miezi michache ijayo, na tutahakikisha kwamba tutafika katika mikoa yote bila kuacha hata mkoa mmoja. Na haya ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa tarehe 7 mwezi Juni alipokutana na wafanyabiashara pale Ikulu Dar es Salaam. Alituelekeza tuendeleze pia kukutana na makundi kama hayo mbalimbali katika mikoa mbalimbali nchini. Na ambacho tunakifanya sasa, mfano kwa Arusha, Ruvuma, Mtwara na Lindi, ambacho tumekishakifanya, tulishakuwa na bango kitita la hoja zote na tayari wizara husika zimeshapelekewa na nyingi zimeshaanza kufanyiwa utekelezaji. Lakini kubwa zaidi katika manufaa ya mkutano huu ni nini? Maana inawezekana ukasikiliza hoja alafu ukazibeba tu. Na naamini utakuwa umeshuhudia wenyewe. Ukiangalia kwa mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani na hata leo hapa Dar es Salaam, baada ya mheshimiwa mawaziri watakapojibu, maamuzi mengi yatatolewa papo kwa papo au on spot decisions. Na hichi ndicho ambacho wawekezaji na wafanyabiashara wanachokitaka. Ukiangalia kwanza, hawapati fursa ya kwenda kugonga hodi katika kila wizara, hawapati fursa ya kwenda kugonga hodi katika kila taasisi, na hata kama wakifanikiwa kwenda, sio kama hawapati, hawaruhusiwi, lakini unajikuta taasisi zinakuwa ni nyingi sana, mawaziri wanakuwa ni wengi sana, inapoteza muda. Lakini vile vile muda wa mwekezaji unapotea kwa ajili ya uzalishaji, lakini vile vile hata huo muda wa mawaziri kuweza kusikiliza wawekezaji wote hao. Kwa hapa tu kwa mikoa mitatu zaidi ya wawekezaji 2500 tunakuwa tumewamaliza. Lakini ungeangalia kwa utaratibu wa kawaida, wakagonga katika ofisi ya waziri mkuu wekezaji, nisingeweza kuwamaliza hata ningeamua kukesha asubuhi mpaka usiku. Lakini kubwa zaidi tumeona pia badala ya kila wizara kuandaa mkutano wake kwa kuketi na wafanyabiashara na wawekezaji, basi tumeona twende kwenye mikoa, lakini wakati huo huo tutakuwa tunaendelea na mikutano mingine midogo midogo ya kisekta. Mfano katika upande wa sekta ya usafirishaji tutaendelea. Kwa mfano katika sekta ya uzalishaji wa ngozi na uchakataji wa mifugo pia tutaendelea, sio kama ndio mwisho. Lakini wakati huo huo tutaendelea pia na watumiaji wa bandari, watumiaji wa reli pamoja na makundi mengine mbalimbali. Kwa hiyo tutafanya hivyo na tunaamini tutaendelea.
Waalikeni, mkisikia tumetangaza wadau wa Dar es Salaam muje mtoe maoni juu ya master plan, nyinyi wakubwa njoni, ili master plan iwapeni nafasi ya mahali pa kuendeleza viwanda vyenu, hata kama kumejaa sasa hivi, lakini master plan inatoa upenyo, inafungua. Tukisema eneo la Manzese ni la viwanda, mtalipa fidia, mtawaondoa wale, mtaweka viwanda. Haijajaa Dar es Salaam. Master plan muda uko hapa, naomba mshiriki muje mtoe maoni. La mwisho nilitaka niombe niseme juu ya kodi. Limezungumzwa hapa na Mheshimiwa Turuki ameondoka na wengine. Serikali hii kazi yake mojawapo ni kuwasemea wasio nacho, sio walio nacho. Najua wako wapangishaji wengi, hata mimi napangisha nyumba, lakini tulichosema ni kwamba iwe ni marufuku kwa mtu anayepangisha nyumba kulazimisha kila mpangaji alipe kwa miezi 12 6. Wengine wamefika mahali hata watoto wanaokwenda kusoma vyuo vikuu wametegesha guest house, wametegesha vihosteli kando kando, lakini wanalazimisha kila mtu lazima alipe miezi 12. Haiwezekani. Kwa hiyo sisi tumeondoa huo lazima. Si lazima na msilazimishe kukodisha maskini wapange miezi 12. Mshahara anapata wa mwezi mmoja mmoja. Hawezi kuajiriwa leo ametoka chuo kikuu akamlazimisha mwajiri ampe advance ya miezi 12. Vile vile na wewe usilazimishe kupata kodi ya miezi 12. Lakini tumesema kupanga ni majadiliano. Mkikubaliana alipe miezi mitatu ukubali. Mkikubaliana alipe mwezi mmoja ukubali. Isiwe dhambi mtu kupanga na kulipa mwezi mmoja mmoja. National Housing walisema haiwezekani. Tumelazimisha, imewezekana. Watu wanalipa kwa mwezi mmoja mmoja, na hizo kodi mnazosema nyinyi mnashindwa kulipa nao wanalipa. Kwa hiyo tulichosema serikali Msione kwamba nyinyi mmepata uwezo wa kujenga basi lazima mdictate na terms kwa maskini. Hapana, maskini waruhusiwe na wenyewe wapewe fursa, patane, mwelezane. Na ndio maana nilisema tutakuja kutengeneza regulatory authority ambayo itasimamia haki za wenye majengo lakini na haki za wapangaji.
Sio jukumu la mwekezaji yeye kwenda kubadilisha matumizi ya ardhi, ni jukumu la serikali ndani ya mifumo yake ya kitaasisi. Sisi NEMC tutakapogundua jambo hilo, maana yake tunapaswa kuwasiliana na ofisi ya mipango miji husika ili tuweze kumrahisishia huyu mwekezaji asiwe na mzigo mkubwa wa kuzunguka. Haya maelekezo nimeyatoa kwa mkurugenzi wa NEMC na yameanza kazi mara moja.